Chino Kid ni mzaliwa wa Morogoro Ifakara huko. Lile bwana limetokea huku huku Mwanza lile. Nilikuwa napenda sana Wasukuma wanasema mwana wane. Sijui nani mwana wane, yani ni kama kisifio kichombezo cha kusifia. Sasa mimi nikaipenda nikanaiongea. Sasa unajua bosi wangu amevyoendaga South Africa kushuti. Sasa jinsi ya kumuelekeza Chino mwana wane, yule msauzi akujua, kabidi akiongee kisauzi. Sasa Chino wana man, Chino wana man, ile nyimbo ambayo iko Sho Madjozi, Boss Smith na Marioo ile. Yeah, ndio pale ilipotokea Chino wana man pale. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa mwana wane ile.
Okay.
So wana man.
Kwa hiyo wana man kutoka kwenye mwana
Mwana wane ndio imekuwa wana man. Sasa siwezi kutaja Chino mwana wane, Chino mwana wane. Ndio sasa Chino wana man, Chino wana man ni Kisauzi. Yeah.
Nice.
Yes. Marioo kwangu na mposition kama boss. Licha kwa boss wangu na mposition kama rafiki yangu mkubwa sana wa maisha, wa karibu, kwa sababu tulivyoanza kupambana wote tulikuwa wadogo, angalau mimi nilikuwa naonekana ndo mtu mzima kidogo, kwa sababu mimi nilianza kucheza kwa Rich Mavoko. Kwa nilianza kuwa dancer, nilianza kujulikana kidogo kwa mitaani mitaani. Ukitoa kama ninavyojulikana sasa hivi. Kwa hiyo ni mwanangu ambaye aliniamini na akaniita akaomba tufanye kazi pamoja, tukawa tunasikilizana na Mwenyezi Mungu aliona kila kitu ni upendo tu. Mkishakuwa karibu, mkishakuwa mnaishi kwenye upendo wa kweli, kila mmoja akiwa hana nia mbaya kwa mwenzie, au sio bwana? Mwenyezi Mungu inakuwa rahisi kubariki. Na leo hii unaona tuko juu, tuko top, tuko on top, tunafanya vitu vizuri, watu wanatusupport, wanatupenda. Ya, kwa hiyo namchukulia kama mwanangu wa maisha wa muhimu sana.